Leo tumekutana hapa kwenye mkutano wetu wa mapitio ya utendaji kazi wa sekta ya uchukuzi kwa mwaka. Kila mwaka tunakutana na wadau mbalimbali, wadau wa serikalini, wadau wa private sector, NGO pamoja na wahisani kuzungumzia maendeleo ya sekta ya uchukuzi. Tunaangalia kwanza changamoto zilizokutana nao katika mwaka husika, alafu tunaangalia mafanikio tuliyokutana nao katika mwaka husika, baadaye tunaweka mikakati ya kutatua changamoto hizo. Huu ni mkutano wa 17. Kila mwaka tunafanya huu, hii ni wa 17. Na hapa tunaenda kuangalia maeneo mbalimbali ya sekta ya uchukuzi. Eneo la reli tunaenda kuangalia, eneo la bandari changamoto gani zilikuweko, viwanja vya ndege kulikuwa na changamoto gani, usafiri wa majini, usafiri wa angani. Baada ya hapo tukishajua hizo changamoto, wataalamu watashauri jinsi gani ya kutatua ili mwakani zisitokee tena. Kama mnavyojua, sekta hizi zinakuwa sana na teknolojia inakuwa sana, kwa vile kuna umuhimu mkubwa kila mwaka kukutana kuangalia changamoto ambazo zimeikabili sekta. Kama mnavyojua, tuna SGR imefanya kazi na kazi nzuri inaendelea. Tumeanza usafiri wa Dar es Salaam mpaka Dodoma sasa, ambapo zamani watu wakitumia karibuni masaa 9 kwa ajili ya mabasi, sasa hivi wanatumia masaa 3. Na kuanzia wiki inayokuja tutakuwa na trip 6 za kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Maana yake nini? Naweza kutoka asubuhi Dar es Salaam saa 12, ikifika saa 8 ukarudi kwenda Dodoma, ukifika saa 8 ukatoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Haya ni maendeleo makubwa. Kwa vile ukikutana wadau mbalimbali watakueleza shida gani ama changamoto gani inakutana nazo kwenye sekta ili kutatua. Kwa vile madhumuni makubwa hasa ni kuzungumza changamoto na maendeleo ya sekta ya uchukuzi. Tukizungumzia sekta ya uchukuzi tunaangalia wizara zote, wizara ya ujenzi, wizara ya uchukuzi pamoja na ofisi ya na TAMISEMI. Kote huko wanasimamia mambo ya barabara, mambo ya mameli na mambo mengine. Na tunaangalia changamoto gani ambazo zipo na jinsi gani tunaweza kuzitatua. Hiyo ndio madhumuni makubwa ya mkutano wetu huu wa leo.
Tulikuwa tuna changamoto pia ya uwanja wenyewe ulikuwa huwezi kupokea ndege kubwa, wameshaongeza tayari mita 400 kwa maana upande wa mbele 200 na nyuma 200 ili ndege kubwa pia kama Bombardier ziweze kushuka. Lakini sasa hivi tumebakiwa na changamoto kubwa ambayo ipo kwenye hatua za mwisho kukamilishwa, changamoto ya kuhakikisha kunakuwa na taa ili masaa yote 24 ndege ziweze kutua katika uwanja wetu wa Arusha. Na ametuhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba wizara yake iko makini, ipo kwenye hatua za mwisho ili kuweza kukamilisha. Lakini tunaiomba pia Wizara ya Uchukuzi pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kwenye mkakati wa kujenga reli tusisahau pia na reli ya kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Arusha, kwa sababu nchi nzima inahitaji kuunganishwa na mkoa wa Dar es Salaam ambako ndo kuna fursa nyingi, lakini pia ndio jiji la biashara. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi kwangu nipongeze tu, na mkutano huu ukifanyikia Arusha, sisi wananchi wa jimbo la Arusha kwetu ni fursa kubwa, inatusaidia pia kuendelea kuchochea kiuchumi. Mwaka jana pia walifanyia hapa, mwaka huu wamefanyia hapa. Tunaomba pia na miaka inayokuja waendelee kufanyia Arusha kwa sababu ni mkoa ambao uko tayari kupokea wageni wa aina zote.
Serikali kwa kuialika kamati ya Bunge juu ya ushiriki wa kuweka tathmini ya sekta ya uchukuzi na ujenzi kwa ujumla. Kamati imesisitiza kuishauri serikali juu ya kuvisimamia vyuo ambavyo viko chini ya wizara. Tumeshuhudia uwekezaji mkubwa wa serikali ambao umewekezwa na serikali kwenye SGR, eneo la bandari, kwenye meli, kwenye viwanja vya ndege na kote huko kunahitaji wataalamu. Mfano, shirika la ATCL ni shirika ambalo sasa hivi lina uhaba wa marubani. Sasa kama hatujawekeza watendaji ambao watatufanyia kazi na kama hatujaibua kwenye vyuo, serikali itaingia gharama kubwa sana za kutafuta wafanyakazi nje ya nchi ambao wanalipwa kwa kiwango kikubwa sana.